Na sasa tukigeukie masuala ya kifisadi serikalini. Aliyekuwa mweka hazina wa halmashauri ya Geita Victor Swai, mlipa fedha ama keshia Sundi Makonda pamoja na ofisa mipango wa halmashauri hiyo James Masolo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Geita na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, wakikabiliwa na makosa mawili tofauti likiwemo la wizi wa zaidi ya shilingi milioni 31.6. Tupate taarifa zaidi.
Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo, mwanasheria wa TAKUKURU mkoani hapa Osborne Pais akisaidiana na Agustino Mtaki wamedai mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Safina Simfukwe kuwa watuhumiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na makosa mawili likiwemo la wizi wa zaidi ya shilingi milioni 31.6 pamoja na kumsababishia mwajiri hasara. Pais amedai mahakamani hapo kuwa watuhumiwa hao kwa pamoja wametenda kosa la kuiba fedha za halmashauri hiyo mnamo Oktoba 21 mwaka 2010 kinyume cha kifungu cha sheria cha 258 na kifungu cha 270 na kanuni za adhabu sura 16 iliyorejewa mwaka 2002. Mwanasheria wa TAKUKURU Osborne Pais ameeleza mahakama hiyo kuwa kosa la pili linalowakabili watuhumiwa hao kwa pamoja ni kumsababishia mwajiri hasara ya zaidi ya shilingi milioni 31.6. Amedai mahakamani hapo kuwa watuhumiwa hao walitenda kosa kinyume cha sheria na uhujumu uchumi sura ya 200 iliyorejewa mwaka 2002 aya 10 aya ndogo ya kwanza kifungu cha 57 na kifungu cha 60 cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi. Watuhumiwa hao kwa pamoja walikana kutenda makosa hayo, ambapo hakimu wa mahakama hiyo Safina Simfukwe ameeleza kuwa dhamana iko wazi kwa mujibu wa sheria na kuwataka kila mmoja kulipa nusu ya fedha wanazotuhumiwa nazo au kuweka dhamana ya mali yenye thamani hiyo pamoja na kuwa na wadhamini wawili wenye mali au nusu ya fedha wanazotuhumiwa nazo. Hata hivyo, watuhumiwa wote wamekidhi vigezo vya dhamana, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 11 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali. Salma Mrisho, Star TV, Geita.